Bwana, haya ni maisha halisi kabisa katika bara letu la Kiafrika. Ni ngumu sana kuona binadamu anapenda mwenzake afanikiwe. Kijana kwa ukarimu wake ambao alikuwa akitoka Dar es Salaam, anaona kwanza pite japo kwa wazee awape salamu na awape chochote kitu cha kuongeza tasukari, lakini sivyo hivyo alivyokuwa anaamini kwamba kila mmoja anapenda mafanikio ya mwenzake, na inamaanisha kwamba sio kila mafanikio lazima uyaoneshe kwa walimwengu. Hapa ndio leo wazee wanatuonesha kwamba thamani ya mtu ipo katika unyoyo wake. Bwana, mtoto wa watu aliwaaga wazee hawa na kuelekea katika mihangaiko yake ya kila siku, ili mradi maisha mengine yaendelee. Lakini kumbe wazee bwana hawapendi mafanikio ya huyu kijana. Basi leo ndio ikawa mwisho wa huyu kijana, japokuwa amefanya wema mkubwa sana kwa wazee hawa. Wazee wa jiji walimsarambatisha kwa wivu tu wa kimaendeleo. Usichoke kuangalia video hii, bado tunaendelea. Maisha ya Kiafrika yanataka uishi hivi bwana, kila mmoja anapenda mwenzake aonekane rofa kila siku. Hapa tunamuona kijana ambaye mwenye mafanikio makubwa sana katika bara la Afrika, lakini akenda kwenye kijiji chao anajifanya rofa mburula kabisa, ambaye hana kitu katika maisha yake. Ndivyo hivyo wazee wanapenda bwana, na kuona kama vile hana faida kwenye dunia na kumsema kuwa hana faida yoyote katika kijiji chao, bora tuondoke na asiweze kurudi tena. Kijana huyu alitumia akili ya ziada kuupita umtego na kweli aliweza kufanikiwa, wakamuona kama ni rofa mmoja hivi, lakini kijana akaondoka zake bwana. Baada ya kufika mbele, alibadilisha nguo zile za kirofa na kuvaa nguo zake za kitajiri kuingia kwenye mkoko. Usipite bila ya kunifollow.